Kinara wa ODM Raila Odinga sasa anapendekeza makali zaidi kuwakabili mafisadi, akisema wizi wa pesa za umma umezidi nchini. Akitoa mfano wa pesa za umma zilizofyonzwa, Raila ametoa mfano wa jinsi Uchina inavyokabiliana na ufisadi. Na kama Elphas Lagat anavyotuarifu, Wakenya wengi waliozungumza hii leo wameelezea kuchoshwa na zimwi la ufisadi.
Ufisadi unaendelea kushamiri kila uchao kwenye vichwa vya habari, tukio moja baada la jingine yakidhihirisha wazi kiwango ambacho jinamizi hili limekita mizizi nchini Kenya. Wengi akiwemo kinara wa ODM Raila Odinga akighadhabishwa na hili.
Mega scandals after the other. Money being paid for projects that are not implemented.
Kwa mujibu wa Odinga, ipo haja ya kuchukua hatua za dharura kukabili jinamizi hili ambalo limeendelea kung'ata mabilioni ya pesa za miradi na shughuli za umma, si tu Kenya pekee bali pia bara zima la Afrika.
These are criminals. If they were in China, they would be living in another world today.
Kwenye kongamano la vyama vya wafanyikazi hapa Nairobi, katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli pia naye alifokea ufisadi.
You must be a leader of credence. You must not be associated with anybody.